Siri ni maisha. Huna siri, huna maisha. Tuwe kama watu waliofanikiwa, huwa ni wasiri sana. Yaani utashangaa tu ana nyumba, utashangaa tu ana gari, utashangaa tu ameolewa, utashangaa tu ameshaenda Ulaya, utashangaa tu kamaliza PhD, utashangaa tu kajifungua mtoto. Huwa hawatangazi. Ukiweza kujificha adui asikuone, lakini wewe ukawa unamuona, basi jua ushindi ni wako, hata kama una silaha dhaifu. Kujificha ni moja kati ya kanuni za ushindi. Kila kinachofichwa huitwa siri. Wengi wameshindwa kuficha. Wakipata jambo wanawashwa, wakilisema muwasho unaisha. Wakipata safari wanaagaaga hadi safari inaahirishwa. Wakipanga kununua kiwanja wanakimbilia kuombewa hadi kiwanja hakinunuliki. Hakuna siri ya watu wawili. Siri ni ya mtu mmoja. Siri ya wengi sio siri tena. Huo utakuwa ni mkutano. Siri ni tafsiri ya ushindi. Ushindi ni wa mtu mmoja. Kile asichokijua rafiki yako ndiyo salama yako. Adui yako ni mtu. Adui wa mtu ni mtu. Moyo wa mtu ni kichaka. Kutangaza siri yako ni kumpa adui yako nafasi ya kukumaliza. Sio kila anayesema Bwana asifiwe zinatoka moyoni, wengine zinatoka mdomoni. Moyoni inatoka Bwana akuue. Kikulacho kinguoni mwako. Siri ni ulinzi, jilinde. Mtu asiye na siri hana ulinzi. Kazi ya siri ni kuweka mambo sawa. Siri ni kipimo cha akili. Kutunza siri ni lazima mtu awe na akili. Siri hufanya watu watawalike, waogope, wawe watumwa. Siri ndio inaleta amani ya dunia. Siri ndio inaleta amani ya nchi. Kama pasingekuwa na siri, dunia isingetawaliwa, amani isingekuwepo. Siri ni amani.